Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ndugu zangu, naamini ni wazima, kaka zangu, dada zangu. Na leo pia tumebahatika kuona ama kupata ilmu ya mti wa mbaazi katika sehemu tofauti. Watu wengi wameuelezea mbaazi kutokamana na elimu walizopata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka hivi sasa takribani ya mashehe wengi ambao wanafanya tiba wameuelezea mbaazi, na mashehe ambao vile vile wasiofanya tiba wameuelezea mbaazi. Siwezi nikakutajia ni watu wangapi, ila na mimi ndugu yenu Sharifu Teacher nataka nikupeni funguo ya mti wa mbaazi kutokamana na elimu chache aliyonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yenu kuna mti wa mbaazi huu mnauona ni mti wa mbaazi ambao umeshazaa, yani ushatoa matunda, nadhani tunda zake mnaziona. Ndugu yangu, sikiza faida hii. Ukitaka kupata mvuto kwa haraka sana, mwili wako uwe na mvuto. Nachomaanisha mvuto, maana kuna watu wana nuksi katika mili yao, wanafanya majambo yanakuwa ni magumu, wanaidiwa kupewa riski zinakuwa ni shida, wanaidiwa kupewa mipango, mipango inakuwa inaharibika. Ama wewe ndugu yangu unaweza ukaenda kumlilia mtu shida, ikawa akakuahidi njoo baada ya siku kadhaa, ukienda akakuletea maneno mengine yalikuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukifikiria. Sasa darasa za Sharifu Teacher zinaitaka kukupa elimu ya uwe na mvuto wa majambo yako, uwe na mvuto na wenzio kazini, nyumbani, mahala popote pale. Ili upate kuwa na mvuto, njoo katika mti wa mbaazi ambao ulishazaa, yani umezaa kama hivi mnavyoona. Basi usemee mti huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa imani yako. Kisha baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji mti huu unipe baraka, unipe nuru, unipe mazao, unipe mafanikio kama mti huu ulivyopata mazao na mafanikio. Haya ni mafanikio ya huu mti. Maana mti wote uliokuwa na matunda basi watakiwa upandwe, kisha watu wavune wapate mafanikio. Sasa kama mti unakuwa hauna matunda, basi hauna mafanikio mbele za watu. Sasa na wewe utatiliania upate mvuto, upate mafanikio kama mti huu ulivyokuwa na matunda yake. Usichukue mbaazi usiokuwa na matunda. Usichukue mbaazi ambao hauna chakula. Kisha baada ya kuzungumza maneno hayo, ninakuomba ndugu yangu, hemu mwaga unga wa sembe hapo chini ya huo mti wa mbaazi. Unamwaga unga wa sembe hapa chini hapa. Kisha baada hapo ninakuomba dada yangu, kaka yangu, shekhi, chuma mti huu mzizi uliyekuwa mnene uliyeelekea mashariki linapotoka jua. Kisha baada ya hapo mzizi huo rudi nao nyumbani, kautoboe katikati mle mzizi, chukua kucha za mikono yote na miguu yote. Kisha baada ya hapo funga na nta, yani unaziba na nta katika ile tundu. Kisha usemee tena kwa imani yako yoyote unayotaka, nenda kaeke mahala ambapo watu wanapofanyia ibada ya Mungu, anapoomba Mwenyezi Mungu, mahala popote, iwe kanisani, msikitini, sehemu yoyote unaweza kuweka, lakini sharti lake ni sehemu ambayo panafanyiwa ibada. Ndugu yangu, hakika kadri ya siku zinavyozidi kwenda utaona maajabu ya haraka katika mafanikio ndani ya mwili wako. Lakini si vibaya pia ukachukua na majani hayo mengine ukawa unatumia kuoga muda wa siku 7. Maajabu yake ni makubwa. Ukimfata mtu atakusikiliza, atakuelewa nini unachokizungumza, na insha Allah kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo bahati yako itakavyozidi kufunguka. Kikubwa mtangulize Mungu kwa imani yako. Ni mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher. Kama una maoni basi tuma comment zako, nitaweza kukujibu biidhnillahi ta'ala alkarim. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.